Yani yeye sasa,
Mimi inaweza ikawa kidogo, yani message ya Alex Mafoto.
Hey Alex, yeah.
Message ya Alex Mafoto unaamini kwamba ina mashiko ndani yake, kwa sababu ama unahisi ni guarantee kwamba atacheza au ipo chance ya yeye kucheza, kwa sababu kuna utofauti wa ipo chance na guarantee.
yani
Yaani uhakika na nafasi ipo.
message ya Mafoto ina point ya msingi kabisa, lakini
Kwa sababu what if Kamara akaraise standard yake pia.
inawezekana pia, lakini mimi naona ya mimi naamini kwa sababu vurugu zilizofanyika kwenye kumpata Yakubu na vitu vingine vingi, unajua kama vile msajili mchezaji wa pesa nyingi alafu it's like haiwezekani asiwe anapata some minutes.
Yakubu anakupa imani kwamba yeye anaweza akawa tofauti.
Kwa hiyo kuna guarantee matches ambazo Yakubu atakuwa anapewa.
No, hiyo ya niliu ya vurugu nyingi zilizofanyika huku kwa kocha atakuwa anaangalia nini anachokiweka mezani.
Sasa
Kwa hiyo hapa sasa tunarudi kwamba hoja kubwa itakuwa tumeona msimu uliopita Simba walipokuwa wanacheza na Fadlu wanavyotaka. Mahitaji ya Fadlu kwa golikipa. I mean, unakuwa extra man kwenye build up.
Kitu ambacho Yakubu of course hawezi, tusipepese macho, hawezi. Kwa hiyo my point ni kwamba kuna zile guarantee matches ambazo atapewa. Sasa yeye anajitetea vipi kwenye zile guarantee match anazopewa?
Unahisi hiyo ni kocha anaweza akamcoach kuwa comfortable na mpira mguuni, au itabidi sasa kwenye build up sacrifice vitu Fadlu kwa sababu ya mchezaji mmoja?
Sidhani kama atakuwa comfortable to a level ya Kamara ambayo yupo. Yeah? Lakini anaweza akawa decent, ila kama shot stopping yake itakuwa nzuri zaidi, kuna baadhi ya mechi Fadlu atasacrifice baadhi ya vitu, kwa sababu I feel like hata yeye mwenyewe Fadlu kuna pressure ataipata kama atompa hizo some minutes.
Okay.
Yeah.
That's my hiyo mimi ndo inapokuja shida, kwa sababu I hope asipate hiyo pressure. Matumaini yangu ni kwamba Fadlu msingi wake wa kwanza ni kutengeneza timu ambayo inaenda kumpa matokeo chanya bila kujali jina la mtu. Ndivyo ambavyo inavyopaswa kuwa. Kwa Kamara, Yakubu, Huseni, sijui Huseni Abel, yoyote ambaye golikipa wa timu ya Simba inapaswa awe tayari kufanya kile Fadlu anachokihitaji kwa manufaa ya timu, kwa sababu mind you, mashabiki saa hizi kila mtu yuko excited, lakini ukweli ni kwamba katika coaching point of view, ukishakuwa kocha unachokuwa unaangalia timu yangu mimi nataka ichezaje, na kila mchezaji anatakiwa afiti kwenye kile ninachokihitaji mimi. Ukitaka kusacrifice principle zako ni labda usacrifice kwa kundi zima la wachezaji, lakini sio mchezaji mmoja. Mchezaji mmoja, I promise you, mchezaji mmoja anaweza kaharibu dynamic nzima ya timu zinavyocheza, timu inavyocheza. Kwa sababu kama hauko haufiti kwa kufanya kitu fulani, afu na mimi timu yangu nataka jinsi inavyocheza, wewe lazima ufanye iko kitu. I mean, itabidi sasa nianze kusacrifice baadhi ya vitu ili nikufiti wewe pale. Sasa kufanya hivyo inabidi hata ambao wapo katika position yako wapo kama wewe. Lakini kama wanaweza kufanya kile ambacho mimi ninachokihitaji na timu ikacheza vile ninavyovihitaji, I'm so sorry, utakaa hapa.
Yeah.
Utakaa hapa pembeni kwa sababu nitahitaji mtu ambaye anafanya kile ninachokihitaji.
Tusubiri.
Na by the way, hata ukiangalia gap lao, yani ukitaka kuwaweka, sio kwamba kuna mmoja yuko kule afu mwingine yuko huku kabisa. Yani mzani wao sio kwamba yani wamepishana ile sana. Kwa kocha anaweza akasema okay, hata kama mjapishana sana, lakini kuna mmoja anaweza akafanya kitu fulani ili ya timu inavyotaka icheze. Kwa hapa sasa mpira uko kwenye mahakama ya hao wachezaji wote, sio tena Fadlu. Fadlu watu angalia jina la mchezaji, unafanya kile ninachokihitaji kwa manufaa ya timu, yes, unacheza. Unashindwa kukifanya, I'm sorry, utakaa hapa pembeni. Kwa magolikipa wote ambao wako Simba, hilo ni jukumu lao kufiti kile ambacho mwalimu anachokihitaji, kwa sababu kuna maeneo ambayo unaweza ukamaski weakness ya mchezaji ili timu ifanye vizuri, lakini golikipa ni very sensitive area. Yani kama unataka kumaski lile eneo ili timu ifanye vizuri, inabidi wabadilisha principle zote. Na ndio maana kuna baadhi ya timu golikipa akiwa kama kwa mfano ana mapungufu ya kutoka kwenye line yake, hawezi kutoka kwenda kusweep, labda sio mzuri kwenye cross, unakuta kocha wa timu hiyo kama anapenda timu ikabie juu, anabadilisha kila kitu. Bwana, sisi tutakuwa tunacheza low block tu, tuko deep tu. Kwa hiyo unabadilisha kila kitu kwa sababu ya mchezaji huyo Mmoja. Kwa hiyo inabidi ubadilishe kila kitu. Kwa golikipa lile eneo jinsi lilivyokuwa nyeti mno, magolikipa wote waliokuwa Simba wajiandae kufanya kile kocha anachokihitaji.
Sports Arena.